Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kwamba mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara na mabingwa mara 2 mfululizo kwenye kombe la FA na washindani katika nafasi ya klabu bingwa barani Afrika walipoweza kuishia katika hatua ya robo finali. Sasa hivi wanaelekea kuweza kwenye msimu mpya kabisa. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Unafahamu kwamba tayari kikosi kiliweza kutoka kule nchini Morocco ambapo kilikuwa kimeweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, msimu 2021-22, huku wekundu wa Msimbazi wakielekea kwenye kilele chao. Hapa nazungumzia Simba Day. Unafahamu kwamba sasa hivi ndio habari ya mjini. Itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 9 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Uliweza kushuhudia wapinzani wao Young African walijaza. Sasa wekundu wa Msimbazi wao wanakuambia kwamba watafurika kwa sababu tu ya wingi ambao wanaamini kwamba wanao mashabiki wao. Sasa slogan yao pia wameweza kutangaza wakisema kwamba one team one dream, yani kwamba timu moja ndoto moja. Pia wakaweza kutambulisha kwa siku ya jana jezi zao mpya kabisa kwenye maganda yake, jezi aina 4 ambazo zitakuwa zikiweza kutumika katika mazoezi, mechi za ugenini, mechi za nyumbani, watakuwa wakiweza kuvaa wekundu wa Msimbazi. Sasa pia unaambiwa kuelekea kilele cha Simba Day pale kwenye uwanja wa Mkapa, pia wataweza kumtambulisha msemaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Salama Jabir. Huyu ni mtangazaji, amekuwepo akiweza kutangaza vipindi vingi vya burudani pamoja na mashindano yale ambayo alikuwa akiweza kumpatia umaarufu mkubwa sana. Hapa nazungumzia Bongo Star Search. Umekuwa ukiweza kumuona kama mfahamu, basi ndio huyo. Sasa pia CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, pia ameweza kufunguka kuhusiana na kumpatia usemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Salama Jabir. Pamoja na kwamba unakumbuka kulikuwepo na tetesi kuhusiana na Antonio Nugaz baada ya kuweza kuondoka Young African, zikiweza kutambaa kwamba anaelekea wekundu wa Msimbazi. Pia naye ameweza kuzitolea ufafanuzi na kuweza kuzungumza kuhusiana na hicho kitu ambacho amekisema kuhusiana na Antonio Nugaz naye kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Na mnukuu kile ambacho alichokisema kwamba CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Babra anasema kwamba ni kweli anakuwa msemaji wetu. Hapa anazungumzia Salama Jabir, ana uzoefu na anaijua Simba vizuri, kwani amekuwa Simba kwa muda mrefu. Unafahamu pia Salama Jabir ni moja kati ya mashabiki zamani walikuwa kipindi cha nyuma na mpaka sasa hivi wanaonekana ni mashabiki kindakindaki kwenye mechi za wekundu wa Msimbazi amekuwa akiweza kutokea. Kwa hiyo anasema kwamba amekuwa ni shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi muda mrefu na taaluma yake ya uandishi wa habari anaijua vizuri. Kwa hiyo Salama atakuja kuwa ni mtu bora kabisa katika timu yetu kuweza kutusaidia katika masuala ya uafisa wa habari. Pia akasema kwamba Antonio Nugaz hana uhakika kwenye hilo, kwa hiyo tusubiri kuweza kuona siku ya Simba Day ni nani kati ya wawili ataweza kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi, lakini anamzungumzia hapa ni Salama Jabir, ndio inaonekana kama anapewa nafasi kubwa sana. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.